Na mtazamaji wa Madora TV, najua uko mujarabu kabisa. Langu jina ni Said Ramadhani na bado niko hapa katika ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center katika tuzo za vijana Tanzania Emerging Youth Award 2022, na hapa niko na mmoja wa washiriki wa tuzo hizi, atakwenda kujitambulisha nawe utaweza kumfahamu kuwa ni nani. Brother, mambo vipi?
Safi.
Naona mkia umekolea katika tuzo za vijana.
I'm happy. Nashukuru sana na niko na furaha sana.
Sasa kwanza kabisa na kuomba uweze kujitambulisha kuwa wewe ni nani na unashiriki katika kategori gani katika tuzo hizi?
Kwa majina mimi naitwa Hamisi Simba Hassan. Ni mshiriki katika tuzo za Tanzania Emerging Youth Awards 2022 katika kipengele cha Leadership for Impact, lakini katika kipengele kidogo cha Young Politician of the Year Male. Na niko na mgombea mwenzangu ambaye anaitwa Abdalla Mtonda.
Naam.
Kwa tulikuwa wagombea wengi, lakini tulibakia hao wawili kama washiriki ambao tulichaguliwa na majaji kuweza kushindana zaidi kwa ajili ya hatua ya mwisho ya kupigiwa kura.
Naam.
Naam.
Hongera sana. Lakini pia kutokana na kuwa vigezo vya TEA vinasema kwamba kungekuwa na washiriki kuanzia wanne mpaka watano ili kupata mshindi wa kwanza na wa pili.
Naam.
Kategori yako kuwa na wagombea wawili, huoni kwamba wewe unapambania kuwa nafasi ya kwanza au nafasi ya pili?
Kwanza kabisa labda niseme kitu kimoja. Mimi sipambanii kuwa wa kwanza wala sipambanii kuwa wa pili.
Naam.
Lengo la mimi kugombea katika au kushiriki katika hizi tuzo, cha kwanza kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, jionyeshe tukuonyeshe.
Yeah. Tuone.
Lengo langu mimi ni kutaka kuonekana kwa sababu naamini kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo nimeyafanya katika nafasi ambayo niliyokuwa nayo, nimeyafanya kwa ajili ya vijana wenzangu katika taifa langu la Tanzania. So nimeshiriki kwa ajili ya lengo la kuweza kuonyesha kile ambacho niko nacho. Kwa hiyo ushiriki wangu mimi haukuwa lengo sana kutaka kupata kuwa nani, kuwa wa kwanza au kuwa wa pili, lakini lengo langu mimi kuweza kuonekana, kuweza kupeperusha bendera, niweze kupata nafasi zaidi, kwa sababu tunaamini wanasema sasa hivi ukisema ukae mbali, ukijificha ni ngumu sana watu kuelewa, kwa sababu watu wengi sasa hivi mambo ya mitandao kijamii ndio tulikohamia. Lakini vijana tunapaswa kushiriki zaidi kuweza kuonekana katika matukio mbalimbali yenye uwezo kuona tija, ili tuweze kupata nafasi zaidi pia kuonyesha uwezo wetu, kwa sababu serikali pamoja na jamii yetu inatuhitaji sisi.
Ndio.
Kwa mfano mimi ni msomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nimesoma, nina ujuzi mbalimbali ambao nimeupata. Mimi nimesoma taaluma ya sayansi ya siasa na utumishi wa umma. Kwa hiyo hata kwenye hizi tuzo nimegombea kipengele changu kabisa ambayo ni taaluma yangu ambayo ni Young Politician of the Year, kuiwakilisha bendera ya watu wanaosoma siasa au sayansi ya siasa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo I'm proud to be nominated in these awards and I'm sure
Ndio.
for this opportunity it will be better for me to explore more, to learn more, lakini nitaweza sasa kuweza kuonyesha kile ambacho niko nacho, na Mwenyezi Mungu akinisaidia nikawa nimeweza kushinda kwa kibali chake, basi itakuwa ni sehemu nzuri zaidi pia, lakini haitomaanisha kwamba mimi ni bora kuliko watu wengine, bali itakuwa imenitoa mfano kwa watu wengine kuweza kuiga mazuri ambayo niliyafanya, basi na wakipata nafasi waweze kufanya vizuri zaidi kwa wakati mwingine.
Sawa sawa. Ndio, kama Young Politician of the Year, nishakupa hiyo kwamba wewe ni Young Politician of the Year kutokana na uthubutu mkubwa ambao umeuonesha.
Naam. Nashukuru sana. Naam.
Upi mtazamo wako kwa vijana wote ambao wamekuwa hawashiriki tuzo?
Kwanza kabisa ni changamoto ambazo ni changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea kutokana na uandaji wa hizi tuzo. Sometimes unajua kuandaa hizi tuzo sometimes kunakuwa na changamoto mbalimbali, especially kwenye matokeo. Kwa mfano mtu anaweza akashiriki ambao mtu anamtarajia ashinde akamwona ameshindwa, kwa sababu ya mapenzi waliokuwa nayo wanakuwa disappointed.
Ndio. Sawa.
Lakini wanatakiwa tu waelewe kitu kimoja, kushiriki kwenye hizi tuzo manake hautaweza wakashinda watu wote. Lazima tu mshindi wa kwanza atapatikana, lakini tu waweze kukubali. Kwa mtazamo wa vijana walikuwa wabadilike kwanza, wasizidharau. Changamoto kwenye sehemu yote zipo na zipo kwa ajili ya kutatuliwa, na kadri watu wanaofanya mambo haya wanajifunza pia. Kwa mimi niwapongeze waandaaji wa hizi tuzo na waandaaji wengine wa tuzo mbalimbali, wasivunjike moyo. Wale ambao wataweza kushiriki watashiriki, lakini vijana pia niwaombe wajitoe zaidi, kwa sababu kupitia tuzo hizi unaweza kuonekana, sio lazima ushinde. Unajua, moja ya kitu kinachoumiza watu ni kwamba unakuwa umetengeneza expectation kubwa sana baada ya kushiriki, lakini ukitengeneza Nia ya kutaka kuonesha ulicho nacho, hiyo ndio kubwa zaidi, maana tuzo unaweza ukaipata ikaishia pale, lakini ni nini ambacho uko nacho ndani yako, hicho ndio beta. Kikionekana, maanake hata watu wengine wanaweza kukuona unafaa sehemu fulani, wakakuchukua na kuanza kutumikia jamii yako na ukaipa huduma.
Sawa sawa.
Naam
Ndio, kwa hiyo kupata tuzo ni hatua ya kwanza, lakini kutumika kutokana na tuzo ulioipata ni hatua ya pili.
kabisa.
Pengine kutokana na tuzo hizi na mko washiriki wawili, yapi matarajio yako?
Binafsi ninamtanguliza Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ameweza kunipatia mpaka wakati kama huu. Namshukuru kwa wakati wote amekuwa akinitendea makubwa, kwani nimefanya mambo mengi nikiwa niyapanga mwenyewe, lakini kwa uwezo wake amekuwa akiyategemea. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu pia na mimi mwenyewe nilikuwa miongoni mwa waandaaji wa tuzo nchini Tanzania ambao tuliandaa tuzo za vijana katika ngazi ya serikali za wanafunzi vyuo vikuu nchini Tanzania ambazo ziliitwa Uni Government Leaders Awards 2021, 2022, na mwezi wa 7 tukaweza kuzifanya na kuweza kuwagaia tuzo vijana kwa kuwapa motisha viongozi vijana wa vyuo vikuu nchini Tanzania. Lakini nimekuwa kwenye siasa kwa maana kwamba nimejifunza vitu vingi na nitaendelea kujifunza, lakini nitoe tu rai yangu kwenye jamii, tuwapende vijana, tuwaheshimu vijana, lakini vile vile tusiwape vikwazo vijana. Serikali yetu inapaswa kuangalia kwamba kuna haja hawa vijana kupewa nafasi zaidi kuweza kuonesha uwezo wao. Tunaona Mama Samia anajitahidi kuwapa nafasi vijana, lakini bado haitoshi kwa sababu tuweze kupata updates. Kwa mfano ukiniambia mimi ni suggest mfumo gani ni sahihi kwenye serikali yetu au kwenye nchi yetu, mimi natamani au kwenye masuala la sekta ya ajira sana sana ambayo ni kilio cha vijana wengi, tusiwe na mfumo wa kufanya watu wakae muda mrefu kwenye kazi moja. Kwa nini tusitengeneze mazingira kama yakawa kama kwenye siasa? Kama ni rais anakaa miaka 5, basi analipwa mshahara mzuri kwa miaka 5, akimaliza na stafu kwenye hiyo kazi anaenda kwenye kazi sehemu nyingine. Wanatoa nafasi kwa vijana wengi kuweza kuingia katika hizo nafasi, wawe na idea mpya, waweze kuupdate mifumo, wahakikishe mifumo inaenda vizuri kwa ajili ya mahitaji ya Watanzania.
Sawa, asante sana Bwana Simba, nakutakia kila la heri katika tuzo hizi za vijana. Madora TV tunakushukuru sana kwa muda wako uliotumia kuzungumza nasi. Tunategemea pia kuzungumza na mwenzako tuone naye nondo zake katika siasa ni zipi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Elias Maseta, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Iftech Company.
Ndio.
Na ni kampuni inayodili na mambo ya teknolojia, na tumekuwa nominated leo katika tuzo hizi za TEA katika kipengele cha Best Education Program of the Year.
Sawa sawa.
Yeah.
Hongereni sana.
Shukrani sana.
Labda katika hiyo Iftech mko wangapi?
Tupo watatu, ni vijana watatu, tupo wavulana wawili na binti mmoja. Tumeanzisha hicho kitu, ni vijana wote. Kwa hiyo na hii ni tuzo yetu sisi vijana. Kwa hiyo tumeshiriki, kuna platform yetu tumetengeneza inaitwa Mtoto App, ndio imekuwa nominated katika hizi awards. Kwa hiyo ndio tumekuja leo kuweza kuangalia wapi tutafikia katika hiyo.
Hongereni sana. Pengine ni kitu gani ambacho kimewasukuma nyie kama Iftech kushiriki tuzo hizi?
Kitu kikubwa, hizi ni tuzo za vijana na zinaangalia ubunifu wa vijana, na sisi kama vijana tumejaribu kutengeneza vitu vya kiubunifu. Kwa mfano hiyo application yetu ya Mtoto App ambayo imekuwa nominated katika hiyo kipengele cha Best Education Program of the Year, ni application ambayo imekaa kibunifu, ina vitu vingi sana ambavyo vinawasaidia wazazi na walimu kuweza kuwalea watoto hasa wanapokuwa katika hizi shule za kindergarten. Kwa hiyo ni kitu fulani cha kibunifu ambacho tumekifanya na kimepitia mchujo. Kwa hiyo wameona kinafaa kufika finali na leo hii tuko hapa.
Naam, vijana wengi wanafungua makampuni tofauti tofauti. Nyie kwa nini mkaamua kufungua hii kampuni ya kutoa elimu na hivi sasa mmekuwa nominated?
Kikubwa ni unajua kila mtu anakuwa na mawazo tofauti. Sisi kutokana na kama nilivyokuambia tupo watu watatu. Kwa hiyo kutokana na ule ukaribu wetu na tunaangalia kwamba tuna kitu gani ambacho ni cha kipekee tunacho sisi. Tukajiona kwamba tuna knowledge katika upande huo. Kwa hiyo maana tumeanzisha programu ambazo zina deal na upande huo kwa sababu
Sawa sawa, kutokana na utoaji wa tuzo hizi natumaini labda mnaweza kushinda au mkawa nafasi ya pili, ya tatu kama Mwenyezi Mungu atakavyojalia. Yepi matarajio yenu baada ya kushiriki hizi tuzo?
Kitu kikubwa sio kushinda tu tuzo. Kitu kikubwa ni kupata elimu. Kuna vitu vingi sana tumejifunza kwa sababu leo ni kilele tu, lakini kulikuwa na tarehe 25, tarehe 26. Zote hizo siku zilikuwa kuna mafunzo mbalimbali, kuna vitu vingi sana tumejifunza. Sisi kama vijana tuna opportunities nyingi sana tumeweza kuzipata kupitia hii TEYA Youth Award ya 2022. Kwa hiyo kuna vitu vingi tutaondoka navyo.
Okay, pengine ni kitu gani labda hasa yenyewe kama IFTEC mmejifunza kupitia mchakato wa hizi tuzo mpaka mmefika hapa kileleni?
Kitu kikubwa kwanza ambacho tumejifunza ni kwamba kuna vijana wengi sana wanapambana. Sawa, kwa sababu kupitia kwenye hizi tuzo kulikuwa na exhibition ambazo zimefanywa, tumeweza kugundua kuna vijana wengi sana ambao na wenyewe pia wanapambana ndoto zao, na imeweza kutusaidia hata sisi kutupa courage ya kuendelea kupambana kwenye ndoto zetu ili tuzidi kufika mbali zaidi. Yeah.
Sawa, vijana wanakumbana na changamoto nyingi katika mambo yao mbalimbali ambao wamekuwa wakianzisha. Ukiachana na changamoto ya ajira, IFTEC inakumbana labda na changamoto gani ambazo mnakumbana nazo zaidi?
Changamoto ni zile zile zinafanana kwa vijana wote. Sasa mnapokuwa mnaanzisha kitu chenu kutoka chini, mara nyingi unakuta changamoto zinafanana. Changamoto mara nyingi zinakuwa ni mitaji, umeona, mwisho wa siku vitendea kazi, lakini tunashukuru Mungu tunapambana na vitu kama hivi vimeanzishwa, vinatusaidia kwa sababu vinatupa courage. Kuna vitu tunapewa. Kwa mfano kama ninavyokuambia tarehe 25, tarehe 26 kuna mafunzo ambayo waliyaendesha. Katika mafunzo kuna vitu vingi sana unajifunza jinsi gani ya kutafuta mtaji kwa ajili ya biashara zako au kipaji chako. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunapambana na matatizo yetu kama nilivyosema yanafanana vijana wote, lakini kupitia elimu na kupitia msukumo wa vitu kama hivi unaweza ukajikuta unasogea. Yeah.
Basi nakushukuru sana. Pengine sasa leo tuzo zinatolewa kwa vijana ambao wanashiriki tuzo na wengine hawashiriki tuzo. Lakini pia wapo vijana ambao wamejitolea kutoa mchango kama ninyi na wapo vijana ambao hawatoi mchango wowote, wapo pia katika kufanya shughuli za uharibifu na uhalifu. Upi wito wako kwa vijana wa Kitanzania?
Wito wangu ni kwamba vijana, yani fursa zipo, la msingi pambania kipaji chako. Vitu kama uhalifu ni vitu ambavyo havitokujengea taswira nzuri katika jamii. Hata kama utafanikiwa kupitia uhalifu, basi kaa ukijua kwamba hautakuwa na taswira nzuri katika jamii, lakini kuna vitu unaweza ukavifanya vina taswira nzuri na vitakufanya upendwe na watu, na issue sio kupendwa tu na watu, utasaidia familia yako na utapata kipato cha halali.
Neno moja kwa washindani wako ambao mpo katika kategori moja. Una lipi la kuambia?
Neno nakwambia wajiandae, kama tukibeba tuzo leo wataona shangwe letu.
Hongereni sana na kushukuru sana kwa muda wako, na natumaini mimi naombea kila la heri na muweze kushinda tuzo hizi. Mtazamaji, huyo ni moja ya wakurugenzi na washiriki wa tuzo hizi katika kategori ya masuala mazima ya elimu. Zungumza naye kujua namna ambavyo pia wanajiendesha na namna ambavyo wamevutiwa kushiriki tuzo hizi. Asante, endelea kuwa na Madora TV.